Ya kusema ukweli, mpaka hapa nipo kwa neema. Yaani kama kuna watu ambao hawakustahili kuonekana katika ulimwengu huu, ila kwa neema Mungu anaendelea kuonekana, basi mimi ni mmoja wapo. Hapa nilipo kwa ujumla nina ajali 16 za magari. Na ajali ya mwisho ni mwaka huu mwezi wa 6, nikitoka Tabora kuhubiri, gari langu limeviringika mara tatu nikiwa Shinyanga, nikiwa na washirika wanakwaya ndani, mwezi wa 6. Lakini ajali nyingi ambazo ni mbaya, na zote ni mbaya, lakini zile zilizo mbaya zaidi ni moja ya ajali moja ambayo watu wengi wameijua Tanzania, iliyotokea Mbeya Mbalizi kwenye eneo la Tugimbe, ambalo lori lilifeli breki, liligonga magari, liligonga bajaji, liligonga bodaboda, liligonga waenda kwa miguu, na wakatangaza watangazaji kwamba mchungaji mmoja gari lake limekwisha vipande vipande, lakini yeye ametoka salama. Ndio mimi hapa nilikutana na Semtera uso kwa uso. Niligongwa, nilikuwa kwenye Noa, na Noa yangu wakati wote tulikuwa tumetoka kwenye kongamano la umisheni kubwa lililofanyika Mbeya Itende, liliongozwa na mkurugenzi akiwa Magembe, Moses Magembe. Na gari langu ndio lilikuwa linasombelea vyakula vya kongamano, nilikuwa kwenye kamati ya chakula. Kwa kongamano lile limesombwa na lile gari, vyakula vyote. Tulikuwa tunaenda Mbalizi, Iyunga, Mwanjelwa kusombelea vyakula. Tulipomaliza Ijumaa, Jumamosi tumeagana, Jumapili nikiwa nimetoka kuhubiri Mwashiwawala narudi Mbeya mjini. Nilipofika Mbalizi pale mjini, basi nilikutana na hilo janga uso kwa uso, na gari langu liling'olewa lote, bodi lote liling'olewa, dashboard nilibaki na usukani na kadashboard kanako soba speedometer na kiti changu basi, lakini dashboard lingine lote liling'oka likarudi kwenye viti. Kwa hiyo hizo picha ninazo zimezagaa kwenye simu zangu humu. Yesu ni mwema, aliniponya. Lakini nilipopata hiyo ajali ni mwaka juzi mwezi wa 3 tarehe 27. Wakati huo mwezi wa kwanza nimetoka kwenye ajali nyingine mbaya, nikitokea kwenye bodi ya umisheni Dodoma. Mimi ni mkurugenzi wa idara ya umisheni jimbo la Mwanza Kusini. Nikitokea kwenye bodi ya umisheni, tulipomaliza bodi tunarudi nyumbani, nilipata ajali mbaya sana Manyoni iliyosababisha nisihubiri, nisifanye kazi yoyote wala kuhubiri ndani ya miezi miwili. Kwa mwezi wa kwanza kwa tarehe 6, mwezi wa kwanza wa pili sikuweza kuhubiri. Nilikuwa mtu wa kukaa tu, nilikuwa naumwa, niliumia sana kifuani ndani. Gari halikuwa ya kwangu, nilikuwa nimelipa na nauli, lakini Mungu ni mwema. Kwa hiyo nikiwa nimepona sasa, nina hasira za kufanya kazi kwa nguvu na kwa hasira nyingi, ndio nikapata ajali ya Mbeya Mbalizi, ambayo sasa ilikuwa ni chanwe chanwe, vipande vipande, gari likachanua chanua vipande vipande, mimi nikabaki niko salama. Nilipotoka Mbeya, Mungu ni mwema, nikiwa Mbeya akanipa gari nyingine huko huko kwa muujiza. Nimerudi Mwanza tena naendesha gari nyingine, ile ni vipande vipande, nimerudi naendesha gari nyingine kwa ajili ya kuendelea na huduma. Sijaisahau tena ajali nyingine katika hizo ajali 16. Sijaisahau ajali nyingine ya mwezi wa 11 mwaka huo huo, nikiwa na ratiba tatu kwa siku. Ratiba ya kwanza nilikuwa nampeleka mchungaji, nimefungua kanisa Magu kijijini, nimebeba kwenye Noa yangu, nimebeba mabati ya kwenda kujengea hema ya ibada, nimebeba godoro, nimebeba viti, nampeleka mchungaji. Nikitoka kule saa 3 nina kikao cha idara ya uinjilisti jimbo. Mimi ni makamu mkurugenzi wa idara ya uinjilisti jimbo. Nina kikao. Nimalize kikao saa 6, saa 8, saa 7 nirudi kwenye maandalizi. Nina mkutano wa injili wa kuhubiri kwenye kanisa langu, na mimi mwenyewe ndio mhubiri. Kusema ukweli, shetani anataka kunimalizia hapo Buzuruga kwenye mataa. Gari langu lilipigwa, niligongana na Land Cruiser. Noa yangu iliharibika vibaya, Land Cruiser iliharibika vibaya. Katika ajali zote 16 za magari, hakuna ajali ambayo nimelia kama nilivyolia kwenye ile ajali. Kumbuka nimetoka kwenye ajali ya Manyoni, nilipotoka kwenye bodi ya umisheni, ajali ya Mbeya nikitoka kwenye kongamano la umisheni. Sasa napata tena ajali nyingine. Nililia nikamwambia Mungu, mimi nimekosa nini?
Kwa nini kila saa iwe Mwamuluku? Nachunga makanisa kama wachungaji wengine. Mbona wachungaji wenzangu wanachunga makanisa yao wana raha, hawana mapito haya? Mbona wachungaji wenzangu wanaendesha magari, hawana mapito haya? Mimi nimekosa nini Mungu? Nikiwa nalia machozi yananitoka na moyo wangu umejaa uchungu mwingi. Mungu akanijibu. Ikaja sauti ikasema, kwa nini uko salama mpaka sasa? Watumishi wa Mungu, Mungu amenisaidia. Ajali 16 za magari, ajali 5 za pikipiki, na zingine walijua ni marehemu, walinitoa wakijua ni marehemu. Nilienda kuzindukia na ingizwa hospitalini. Lakini nina ajali nyingi na shuhuda nyingi za kutosha. Mungu awabariki sana. Ndogo, nilitaka kumezwa na chatu. Kwa maisha yangu ni kama ya miujiza tu,
Hiyo ni ukiwa mdogo.
nikiwa mdogo hiyo. Lakini pia katika familia yetu mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa, na kati ya watoto 11 na watoto watatu walishatangulia. Lakini kati ya watoto katika 8 waliopona, kati ya watoto wakiwa wadogo ambaye walijua hawezi kuishi, nilikuwa ni mimi hapa. Walijua siwezi kuishi. Kwa niliugua sana. Nilikuwa ni mtu wa kuugua sana. Baba na mama waliteseka sana kuniuguza nikiwa mdogo. Lakini Yesu akanikuza. Kwa neema ya Mungu nikakua. Sasa hivi Mungu ni mwema, kama mnavyoona ujenzi unaendelea na washirika wetu tunaendelea kumjengea Mungu sisi wenyewe kwa nguvu zetu, na sasa hatupungui washirika pamoja na watoto 350. Lakini ajenda yetu kubwa ni kuendelea kupanda makanisa, na mwaka huu tayari tumepanda makanisa mawili, na tayari wiki mbili zinazokuja tunaenda kupanda kanisa moja, na mwezi wa 12 tunapanda kanisa lingine. Kwa hiyo tunaamini mwaka huu utaisha tukiwa tumepanda makanisa 4. Kwa moyo wangu wa kupanda makanisa ndio ajenda kuu ya kufungua makanisa. Asante sana.
Na mtazamaji, bila shaka umemsikia mtumishi wa Mungu, mwangalizi wa section hii, na ushuhuda wako bila shaka umekutia moyo pia mtumishi wa Mungu ambaye uko kwenye utumishi. Yamkini kuna mapito ambayo unapitia, lakini kupitia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu utatiwa moyo. Asante kwa kuendelea kufuatilia NY TV, na Mungu akubariki, na nikusihi endelea kufuatilia matukio mengine kutoka hapa jijini Mwanza. Mimi ni Messi Malio, nyuma ya kamera niko na Director Pascon William Nyamuula.